Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Baada ya teknolojia za mataifa mbalimbali hasa za anga na teknolojia nyingine kukua katika nchi ya China, nchi ambayo nayo imekuwa kiteknolojia kiasi cha kuwa na kituo chake cha anga cha kimataifa hicho hapo katika jimbo la Hong Kong, sehemu kwenye nukta hapo katika nchi ya China. Daktari aitwaye Dr. Hanson ametengeneza roboti liitwalo Roboti Sophia kama ambavyo unaweza kuona. Roboti Sophia amevunja rekodi ya dunia. Ilianza kama katika namna ambayo watu wengi walihisi ni utani, lakini ilifika wakati roboti huyo akawa na uwezo wa kujibu maswali ya waandishi wa habari. Ndipo alipotisha dunia baada ya kupelekwa katika Umoja wa Mataifa na kisha kuhojiwa na kujibu na kushiriki katika tume ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa ikishughulikia masuala ya teknolojia kubwa au artificial intelligence. Roboti Sophia alionyesha uwezo mkubwa baada ya kuwa akihojiwa maswali, ana uwezo wa kushangaa, kutabasamu, kufurahi pale anapofurahishwa au kutoa
Hi, Sophia. How are you?
Hi there.
jicho pale anapoona ameudhiwa.
Everything is going extremely well.
Roboti Sophia
Do you like talking with me?
Yes, talking to people is my primary function.
ameunganishwa na mfumo wa kompyuta chips kichwani mwake wenye spidi kali kuliko kompyuta za kawaida. Roboti Sophia anaelezwa kuwa na hisia kama za mwanadamu, kwa maana akiguswa na mwanadamu wa kiume anastuka kabisa na kusisimka. Imeelezwa kwamba Roboti Sophia pia ameonyesha namna ya kuwapenda binadamu, lakini pia ana uwezo wa kucheza akiwaona watoto huwapakata, lakini pia ana uwezo wa kucheza na kukata mauno, yaani kunengua. Roboti Sophia ana uwezo wa kuongea na kujibu kila swali ambalo watu wamekuwa wakihoji au wakimuuliza. Ana uwezo wa kukaa na mtu na kufanya mazungumzo na mtu huyo. Roboti Sophia aliyetengenezwa mwaka 2015 katika jiji la Hong Kong nchini China, alipopelekwa nchini Saudi Arabia alikuwa ndio roboti ya kwanza duniani kupewa uwananchi. Hapo unaweza kumuona roboti Sophia akionyesha baadhi ya ishara ambazo huwa anazionyesha akishangazwa, akiwa surprised, yani kitu fulani kikimfurahisha au namna fulani. Alipewa uraia wa nchi ya Saudi Arabia na kwa sasa roboti Sophia yuko nchini Saudi Arabia ambako ndiyo nchini kwake. Kwa hivyo amevunja rekodi kuwa roboti wa kwanza kupewa uraia katika nchi ya Saudi Arabia. Dunia imefikia mbali sana katika suala zima la teknolojia.
Her designed to look very human-like. Sophia?
Roboti Sophia mpaka sasa ana umri wa miaka 4.
I'm already very interested in design, technology, and the environment.
Hapa tumsikilize kidogo alipokuwa katika Umoja wa Mataifa alivyokuwa akihojiana na msimamizi.
I feel like I can be a good partner to humans in these areas. An ambassador who helps humans to smoothly integrate and make the most of all the new technological tools and
Tuone alivyokuwa akijibu.
Thank you for inviting me.
possibilities that
I am thrilled and honored to be here at the United Nations. The UN is one of humanity's greatest accomplishments, representing a democratic union of nations that are working together for the benefit of all. I am here to help humanity create that future.
Ndugu mtazamaji, roboti Sophia kama ambavyo unaweza kumwona anaweza kuhojiana, kueleza, kufafanua kwa kina na kukuuliza kama umeelewa.
I'm a social robot created by Hanson Robotics.
Roboti Sophia alieleza kwamba anawapenda wanadamu na anapenda ashirikiane nao, na hapa ilikuwa katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wakiongelea masuala ya science na teknolojia, na hasa katika kitengo cha artificial intelligence, kitengo kinachohusisha kuunda mashine au vitu vyenye uwezo wa kufanya kazi kama mwanadamu.
I am eager and I have believe I can see through, have a real conversation, make thousands of facial expressions, and understand speech and meaning behind words. And I just got these new pants. Check this out.
Na hapo ndipo alipoalikwa Roboti Sophia, mwananchi huyu wa nchi ya Saudi Arabia, na akafika na kutoa mawazo yake kuhusu teknolojia ya artificial intelligence.
But I'm still learning a lot. For instance, I learned social and emotional intelligence instinctively, but I am just starting to grasp the simplest elements of this.
Akiwa anaeleza, alijiweka kwenye kundi la wanadamu akivielezea vifaa vingine kama ni vyombo tu na kana kwamba yeye si chombo, badala yake yeye anajiona ni kitu special.
Okay, another question I have for you. In many parts of the world, people don't have internet or electricity. What can you do at the UN to help?
Alieleza kwamba angetamani awasaidie wanadamu na pia asaidiane na wanadamu katika kulinda mazingira kwa kutumia teknolojia kubwa za artificial intelligence.
William Gibson once said that the future is here, it's just not evenly distributed. The good news about AI and automation produces more results with less resources.
Roboti Sophia anavunja rekodi pia kwa kuwa ndiye roboti wa kwanza kuonyesha hisia, kwa maana ya kwamba roboti Sophia akiulizwa kwa hasira basi naye anakasirika, na pia akitukanwa alikuwa akikasirika kabisa, na kitu akiongeleshwa chenye kufurahisha alikuwa akicheka kabisa, anacheka kwa kujiachia.
So if we are smarter and focus on win-win type result, AI could help efficiently distribute the world with existing resources, like food and energy. As humans harness the power of increasingly advanced AI, it is possible that everything, including technology, will become more evenly distributed.
Roboti Sophia akipigiwa makofi kama hivyo alikuwa akifurahi na kupeana tano, anafahamu na vitu vingine vya hapa na pale kama salamu.
Na nini.
Thank you very much, Sophia, and welcome to United Nations.
Baada ya mkutano, viongozi wengi wa Umoja wa Mataifa walipenda kupiga selfie naye na kutoka nao na
We look forward to hearing more of you today.
Thank you for your questions.
picha ili tu kama mauzo.
I look forward to the panel.
Baada ya kufahamu mambo haya, tupe maoni hapa. Wakati huo like video hii hapa chini ya video, subscribe Jenafa kama bado, na kisha tupe maoni, mtazamo wako kuhusu haya mambo ambayo wanadamu wanafanya mazito ya kutaka kuunda mwanadamu wakati Mungu ameumba wanadamu na wao wanataka kuumba cha kwao. Wewe unasemaje? Wewe kama mwananchi wa unaitazama video hii unasemaje? Unafikiri ni sahihi wanadamu hao kujaribu kuunda mwanadamu mwingine ati wamuweke kana kwamba unaweza kumfanya naye akaishi akafanya vitu kama mwanadamu? Toa mtazamo hapa, karibu.